Alikuwa amenunua chupa ya soda mbili. Sasa akaanza kunywa, na yule alikuwa rafiki yake wa kike, na huyo alikuwa mwanajeshi, huyo alikuwa mwanajeshi. Sasa huyo alimpenda kwa sababu ya pesa, na huyo wakati alilala akaonyeshwa kwa usingizi ametekwa sumu. Sasa wakati alianza kunywa hii soda, aliwacha mlango wazi, amerudisha tu. Sasa wakati huyo alifungua hiyo mlango, hiyo mlango ilikuwa inakuja ndani. Yule alimpisha akaingia bila kuambiwa wote. Mlango, na huyu vile alisikia anaingia, mlango ikakuja kumfungia hapo. Akaanza kuona chenye huyu msichana alikuwa anamfanyia kwa maisha yake. Sasa huyu msichana kumbe naye alikuwa ametembea na sumu. Akafungua hii chupa sababu alikuwa ameanza kunywa na alikuwa amemnunulia yake. Wakati aliitisha, aliitisha, hakusikia huyu bwana akiitikia, akaweka sumu kwa hiyo soda, akafunika, akachukua hii akaficha, bwana asije akaiona. Sasa na huyu akajifanya anatoka nje. Oh, ulikuwa wapi? Oh, nimekuwa hapo nje huko kidogo. Na wakati huyu aliingia ndani, huyu bwana aliingia ndani, na huyu alikuwa ashaenda sitting room, nini bedroom. Ameenda bedroom kule. Sasa na wakati huyu aliingia ndani ghafla akabadilisha hizi chupa hizi. Aka make sure hii maji huyu alikuwa anakunywa na hii imenunuliwa bado full. Sasa imefunikwa hii. Na yule msichana hakujua kwamba wakati aliweka kwa hii akasahau. Wakati alibadilisha wakaanza kuongea. Bwana akafungua yake akaanza kunywa. Akamwambia basi hata wewe nilikuwa nimekununulia, endelea kunywa. Msichana akaanza kunywa. Na yule bwana alikuwa ameenda bank kutoa pesa kwa ajili ya huyo msichana. Wale wasichana ambao wananyang'anyanga watoto wa watu wanapotezea kwa madawa. Mtoto wako ameenda Nairobi hawezi oa, lakini wamang'aa wamemshika. Sasa yule mang'aa na madawa zake akamshika, huyu akaenda bank aka withdraw pesa zote nyingi sana. Sasa wakati yule madam aliona zile pesa akaanza kubank kwa begi yake. Huyu akaanza kunywa hii soda, na huyu akaanza kunywa soda yenye aliwekea bwana sumu bila kujua ni hiyo. Alibadilishiwa. Wakakunywa, wakakunywa, huyu anachukua hiyo anamwambia kunywa, anafikiri kwamba yenye aliweka sumu ndio ile, kunywa kidogo. Huyu bwana anakunywa. Na bwana anamwambia na wewe kunywa kidogo, anakunywa. Muda kidogo sana, msichana akaanza kujihisi tumbo. Akamwambia hapana, saa zingine wakati umekunywa kidogo sana, kunywa mingi, kunywa kwa kiasi mzuri. Anza kusema ni mimi nilikuwa nimekuwekea dawa kwa hiyo soda. Bwana akauliza nimekukosea nini? Hapana, nipeleke hospitali. Msichana sasa, nipeleke hospitali, nipeleke hospitali. Bwana akasema mimi ni mwanajeshi, sikupeleke hospitali. Akamvuta, akamvuta nje, akamsukuma huko, akachukua begi yake akatupa huko, akafunga mlango. Sasa kama yule msichana alienda kufa sijui, na huyu mwanajeshi sijui alifanya nini baadaye. Amen. Tukienda kwa maandiko, nisomee Yohana, John Injili 14 verse 26. Inasema nini hapa? Alafu mwingine asome Yohana 4:24. Inaachilia nini kwa maisha yako, kwa uhai wako, kwa ndoa yako, kwa boma lako, kwa watoto wako, kwa jirani yako, kwa adui yako? Umejifunza nini hapa? Mwingine 4, soma tu yenye umesimama nayo 4:24. Wewe unasoma 4:24, sawa?
Yeah. Mungu ni roho,
Mungu ni roho.
nao wamwabuduo
Wanaomwabudu wote
yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
imewapasa wamwabudu katika roho na kweli. Achia pale. Wamwabudu kwa roho na kwa kweli. Huyo roho umwabudu kwa haki na ukweli. Mungu ni roho. Na bamusala bosi bamusale mubwa toto. Witi mulisala. Witi mulisala lya toto na ibuli wa toto wenya roho kukushughulikira. Mungu ni roho. Yule roho ambao umekuja akusaidie, unamwamini, unamwabudu, ama unakuwa na roho ingine tofauti na Mungu yule ambao anasema? Soma hiyo ingine 14:26 John.
Inasemaje? Bwana, tukue kuchapuchapu kidogo. Tangu asubuhi mmekuwa slow sana.
Lakini huyo msaidizi,
Huyo Roho ni msaidizi, lakini huyo msaidizi,
huyo Roho Mtakatifu ambaye Baba atampelekea kwa jina langu,
huyo Roho Mtakatifu ambao Baba ametupa kwa jina lake, ama amemtumia kwa jina lake,
atawafundisha yote.
atawafundisha yote. Imetosha. Sasa huyu bwana mwanajeshi wakati aliingia ndani alinenewa na Roho. Na imagine yule jeshi hakuwa ameokoka, lakini roho yake ilimwambia akifungua mlango ajificha aone huyu mwanamke anamwamini kwa ukweli ama anamwamini kwa ajili ya pesa. Sasa ona yule mwanamke, tamaa imemfanya, Bwana ametoa pesa, amemletea.